Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi nakumbuka nilikuwa naye 3 days before hapa. Alinipigia simu asubuhi akaniambia njoo njoo nyumbani. Kumbe alikuwa ameenda India, alikuwa na shida ya jicho kwa muda mrefu. Sasa na mimi nilikuwa nimefiwa na baba yangu. Kwa hiyo akaniambia njoo, ukifika hapa njoo tuongee. Kwa hiyo tukaja kuongea asubuhi ile hapa. Bahati mbaya alikuwa na wageni wengine. Kwa hiyo nikakaa muda mrefu hapa kumsubiri. Tukala chakula cha mchana hapa tukaachana. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho nimeonana naye 3 days ago. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sielewi na bado imenikuwa ngumu sana kuelewa. Urafiki wangu mimi na yeye, tuseme sio watu ambao wamekutana barabarani, let's say. 2020 imenigharimu ubunge. Niliwahi kushinda ubunge somewhere. Nafikiri kwa Wanging'ombe. So 7% ya matatizo ambayo niliyapata kwenye hiyo ilikuwa ni kusababishwa na ukaribu wangu mimi na yeye. One week before ya uchaguzi, kura za maoni, nilikuwa kwake kijijini kwake Londo. Kwa hiyo gari langu likaonekana kwake, it was funny. Gari langu likaonekana kwake, kwa hiyo sikaojua kweli ulikuwa kwake, nikasema kweli nilikuwa kwake. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki mzuri, lakini urafiki wangu mimi na yeye haukuwahi kuathiriwa na differences za chama za alizokuwa nazo yeye, na baadaye akarudi CCM, tukawa tupo kitu kimoja. Kwa hiyo ili nigharimu hasa urafiki wangu mimi na yeye kwa kiasi fulani, lakini ni mtu ambaye alikuwa ni mbobevu kwenye masuala ya kidiplomasia. Kwa hiyo taifa limepoteza mtu, yani hasa kwa kipindi hiki ambacho dunia inakumbwa na migogoro mingi sana.